Adan Duale aomboleza baada ya ajali barabarani. Mzee Dubo Barre Duale alikuwa safarini kwenye barabara ya Garissa Nairobi wakati ajali hiyo ilipotokea. Alikuwa ni mmoja wa wafanyabiashara sugu mjini Garissa tangu alipostaafu kutoka idara ya jeshi ya Kenya. Kifo hicho kinatokea kwa familia ya Duale miezi miwili tu baada ya kumpoteza mama yao mzazi. Aliyekuwa kiongozi wa wengi kwenye bunge Adan Duale anaomboleza kifo cha nduguye aliyefariki baada ya kuhusika katika ajali ya barabara. Nduguye mkubwa Dubo Barre Duale alifariki baada ya kuhusika kwenye ajali alipokuwa akisafiri katika barabara ya Garissa Nairobi. Kifo cha nduguye kitakuwa kama msumari kwenye kidonda, kwani ni miezi miwili tu tangu mbunge huyo amepoteza mamake miezi miwili iliyopita. Duru zimearifu kuwa Dubo alikuwa akiendesha gari lake wakati ambapo ajali hiyo ilitokea. Juhudi za televisheni Dr. Alii kupata ripoti ya kilichosababisha ajali hiyo hazijafua dafu bado. Aidha, mwenda zake alikuwa ni mwanajeshi kabla ya kustaafu na kuanza biashara na kuibuka kama mmoja wa wafanyabiashara wakuu mjini Garissa. Wakenya walifurika kwenye mtandao kutoa pole zao kwa kiongozi huyo ambaye alihudumu kama kiongozi wa wengi kwa takriban miaka 7. Nami kama mwanahabari Dr. Alii ni huzuni kupokea taarifa za kifo cha Dubo Barre Duale. Natuma rambirambi zangu kwa familia yake yote na watu wa Garissa kwa hili. Je, unayo taarifa ya kusisimua ambayo ungependa tuisisimue? Tafadhali wasiliana nasi kupitia mtandao Facebook Dr. Ali bin Ali Mohamed.